Semeni amen. Kwa sauti kubwa semeni amen. Bila aibu semeni amen. Bila kuogopa semeni amen. Ambia rafiki yako, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya. Ĩndĩ yu nĩenda kwosa mwanya ũyũ, andũ ma Chuasini, andũ ma Ĩvũtĩ, andũ ma Kyaũ, andũ ma Ũtaati, Mwang'a yonthe, Katito yonthe, Kĩkandu kyonthe, Ũkĩa yonthe. Nĩenda ũmũnthĩ wose ĩvinda wĩthukĩĩsye ndeto ya Ngai. Tũkĩte kũmũtavya ũvoo mũseo, ũvoo wa kũete ũtangĩĩo. Na ũmũnthĩ Yesũ nĩwĩyĩaĩe nĩ kana atheee nthĩnĩ wa ndũa ĩno ya Chuasini. Na nĩenda ndũkethĩwa na kĩndũ tũkĩtaa critical ear kana kwĩthukĩĩsya wĩ na kaũndũ kaku. Nĩenda nĩ kana ũvingũe kũtũ kwaku, nĩ kana wose ndeto ya Ngai na wamĩw'a ũndũ tũneenete na woni witũ ũmũnthĩ, ve kũthaw'a, ve ũtangĩĩo, na ve ũvosyo. Kũnĩa Yesũ moko. Nũndũ maandĩko measya, vala Yesũ waendaa, eekaa nesa. Na ũmũnthĩ tũĩkĩĩa kana Yesũ ũsu nũkũtheea vandũnĩ vaa, na already nũtheeie nĩ kana eke nesa. Ataĩwe Yesũ. Na ĩkyo tũandĩkĩte vaa Maliko 16, mũsoa wa 15 mpaka 18, kana endai nthĩ yonthe na mũtavany'e ũvoo mũseo. Ũla ũkwĩthukĩĩsya na atĩĩkĩĩa nũkũvikĩĩa na kũtangĩĩwa, ĩndĩ ũla ũkũthi komya ngoo, haleluya, ekwata ũsilĩlo. Na ĩvo ngũkũlya yu, vala ũĩ, ũtee kũtũ kwaku, ndũkasye nĩneewie yo, lakini vingũa, nũndũ mũthenya wa ũmũnthĩ nũtonya kũete kĩvathũkany'o. Ataĩwe Yesũ. Haleluya! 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 Sema amen. Sema damu ya Yesu iliyomwagika msalabani siku ya leo italeta wokovu, italeta uponyaji, italeta kufunguliwa. Haleluya! Sema amen. Asya nthakame ya Yesũ ĩla yetĩkie ngelany'onĩ Kalvari nĩkũthi kũtheea ũmũnthĩ, nĩkũete ũvosyo, nĩkũete ũthasyo, nĩkũete ũtangĩĩo. Haleluya! Haleluya! Nayo nĩenda kwosa mwanya ũyũ nĩ kana ngũthokye wĩ vala ũĩ, ethĩwa wĩ ndukanĩ, nĩngũlya ũtee kw'oko, kũtũ kwaku. Ethĩwa wĩ nzĩanĩ, nenga Ngai ndaĩa. Ethĩwa wĩ wa biashara, nenga Ngai ndaĩa. Yesũ ũyũ akwie nũndũ waku. Ĩthukĩĩsye ũmũnthĩ, na ndũkaiye kĩndũ thayũnĩ, ĩndĩ vingũa thayũ waku, nĩ kana Mũtangĩĩi oke aũtembele, aũthasye. Ataĩwe Yesũ. Haleluya. Praise the name of the living God. Kwa hivyo nataka tuinue mikono yetu. Ninaenda kuwaletea mtumishi wa Mungu ambaye siku ya leo ataenda kuongea katika crusade hii, na naomba sisi wote ili tuweze kumkaribisha katika makofi na furaha na nderemo, na mahali ulipo, cancel your business, na tuweze kusikia mti wa mafuta wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi tena. Ninapoenda kumkaribisha mwenezaji ama evangelist Kenneth Kaunda, si yule Kaunda wa Zambia. Kaunda huyu anatoka hapa kwenu. Mjue ya kwamba katika location hii, katika kijiji hiki na katika area hii, tuko na wana ambao Mungu amewainua, lakini leo naomba mupate kuwasikia. Kwa hivyo ninaenda kumkaribisha leo katika madhabahu haya, na ninaomba tulio mbali tuweze kukaribia. Patia Mungu nafasi, ukaribie karibu mahali ulipo, ili uweze kupata baraka za Bwana.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, tumpigie makofi kwa shangwe, kwa nderemo, kwa furaha, kwa vifijo. Haleluya! Karibu mtumishi wa Mungu. Haleluya. Welcome, man of God.
Yes, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katikati nisalimie. Nisalimie tu hapa. Hapa katikati hapa. Yes. Haya, nisalimie hapa. Hapa. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Haya, nisalimie hapa. Wainjilisti tunakaa hivyo. Tuko hapa kwa vyombo. Lakini najua wahubiri ni wa kuheshimiwa. Nimeona mmepanda kwa madhabahu mkashuka. Lakini ungesema dakika moja. Na hiyo kushukisha wa madhabahu na ulikuwa umepanda. Hapana. Hebu kuja kutusalimia dakika moja. Kuja. Kuna wale mmepanda sasa kushukishwa. Alafu hujasalimiana inaleta shida. Problem kubwa. Kuja. Wacha wasalimiane. Najua mimi ni mwinjilisti. So mimi sifuatangi protocol. Hawa kushukishwa hawa ni wanaokoa watu sasa wameshukisha, wacha salimiana. Hiyo inakuwa kushukishwa hivi. Sema amen. Mimi kama Kaunda mwinjilisti. Na Pastor Wanyoike nimemwona ameenda wapi? Pastor Wanyoike. Kujeni mtusalimie. Pastor Wanyoike, huyo rafiki yangu sana. Tumetoka Loitoktok.
Hallelujah.
Alitupatia lori na mafuta. Yesu akubariki. Umekuwa baraka. Haya, karibu.
Bwana asifiwe.
Dakika moja.
Mwĩai ataĩwe.
Amen.
Leo twamũthokya mũkutanonĩ kwa masyĩtwa nĩ Gabriel Wambua Musyoka, nĩ mũtangĩĩe, Yesũ nĩ Mwĩai. Amen.
Haya, pigia Yesu makofi.
Haleluya. Mwĩai nataĩwe.
Amen.
Nakwa nĩtawa Pastor Richard Kioko, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya wakati kama huu. Nataka kukaribisha kila mmoja akasikia akiwa mahali panastahili.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Mwĩai Yesũ nataĩwe. Ataĩwe Yesũ, andũ ma Kyuasini. Ĩĩ, eka nasye nĩ mũima, nĩ mũtangĩĩe. Yesũ nĩ Ngai nthĩnĩ wa thayũ wakwa. Nĩ pastor wa Kĩkandu, masyĩtwa nĩ Grace Mũkonzo.
Haya, pigia Yesu makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Kyuasini, tunawakaribisha katika mkutano huu. Kwa majina ni Felista Ndoro, ni pastor wa Kiukuni.
Sema amen, pigia Yesu makofi hapo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Endwa ma Kyuasini, Ngai nĩ mũseo, ekaa nesa kwa ũla ũmwĩtĩkĩlaa na ũw'o ki nũwonekanaa kwake. Twamũetee ndeto ya kũmanya ũw'o, now'o ũmũthasye, na mwamina ũthaĩka, Ngai aimwony'a nzĩa. Easya nĩwe nzĩa na nĩwe w'o, na vai mũndũ ũkathi kwa Asa atesĩle kwa Yesũ. Kwoou Yesũ nĩmwaete we ũmũnthĩ, kethwa wĩvo, eteela kũmwosa.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa majina ni Francis Wanyoike Kinyanjui. Nimetoka Neno Evangelism Center. Haleluya.
Amen.
Leo tumekanyaga hapa kama makomanda. Haleluya.
Amen.
Kiasiuni lazima itatii. Itajua kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Tumeleta habari njema na wewe ukiipokea utaponywa. Haleluya.
Amen.
Ninapenda rafiki yangu, nimekuwa na Pastor Mutuko, ni yeye alipanga hii mambo yote. Tulikuwa tumetoka Loitoktok na tukawaambia ya kwamba tukifika tutawasalimia. Bwana asifiwe. Injili tutaipeleka mbele. Waganga wapende wasipende, tutapeleka injili wapi? Ambia rafiki yako, no nginya tũngĩthiĩ. Haleluya.
No nginya tũgũthiĩ.
Ni lazima twende, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua sisi hatujazoea ile injili ya kusaisai, ni ile injili ya kucommand. Hallelujah. Because we know that we have the Christ in our life. Ukiwa na Yesu uko na kila kitu. Ukiwa na Yesu uko na mamlaka yote. Unaweza fungulisha kila kitu unayetaka. Hallelujah. Ukisoma katika Luke 10 inasema ya kwamba niliwatuma kule nilivyokusudia mimi kwenda. Haleluya. Ukiona Mr. Kaunda hapa, ukiona Mr. Mutuko na Thomas, tumetumwa tulete injili. Haleluya.
Amen.
Ni kule Yesu amekusudia kwenda. Kwa hivyo sisi hatuangalii wingi wa watu, hatuangalii wewe mnatoshana aje. Sisi tunajua ya kwamba ndani yenyu kuna mtoto atakombolewa, kuna mama atakombolewa, kuna mzee atakombolewa.
Amen.
Leo kuna boma itaona Mungu. Haleluya! Unajua si siku yangu ya kuhubiri, ni siku ya mtumishi wa Mungu, na ninafurahi sana kufika Kiasini. Sijai kanyanga Ukambani huku ndani sana. Nimeona nikiingia hivi nikauliza, wa huko yado. Haleluya! Mungu anawapenda. Ukambani sasa ndio the second Nairobi. Bwana asifiwe. Na tutaendelea na tutakuja na kesho nawakaribisha. Na kanisani sijui mtatangaza kanisa, tutakuwa hapa mpaka Monday. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki na walinde.
Haya, pigia Yesu makofi. Karibu sana Pastor Wanyoike.
Amen.
Umekuwa baraka. Kwanza tunamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kutupa hii nafasi ya kufika kwako. Pili, tunamshukuru Pastor Reverend Thomas Moli na Reverend Nicholas Muteti. Na tena tunamshukuru Pastor Mutuku. Alijuana na Wanyoike. Pastor Wanyoike akaniambia kuna mahali nataka tuende. Wapi? Juasini. Nikamwambia lakini si ndio weke crusade. Nikamwambia wacha tuweke crusade. Nikamwambia ile crusade ninataka kuweka inatumia pesa. Mimi ni mwinjilisti. Tunatoka kwa komanda. Napenda yule mzee Apostle Maina Ng'ang'a. Tena tunamshukuru Mungu ni kwa sababu ya chief, assistant chief, kwa sababu ya kutupa nafasi hii ili tuweze kuweka madhabahu hapa. Na Mungu ni mwaminifu, umeninyonga wewe. Na Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo leo saa 6 tuko hapa, na kama unatumika kesho, kama utakuja hapa au utapanda hii madhabahu. Mimi naitangwa Kaunda. Au utapanda hapa. Unajua umezoea kuhubiriwa na pastor, sasa ni mwinjilisti. Mimi nimebeba kamegafoni miaka 10. Kale kaoni speaker hapa na betri hapa. Miaka 10 Mungu akanitumia mtu mmoja akaninunulia vyombo za 120,000 hapa. Hizi speaker hizi na generator hiyo. Na mimi nikamwinjilisti, sijafungua kanisa bado. Hii jukwaa nikakomboa. Kuna rafiki yangu akomboleshangi, nikaikomboa, nikasema nasimamia jukwaa na vyombo. Wanyoike akasimamia hiyo lori ya mafuta.
Sasa ile yake sijui kuendesha gari, ningeichukua heri wake amuendee Nairobi. So tunamshukuru Mungu kuona tumekuja kwako ni Mungu, si ndio? Tuingie kwa Injili, nikate kidogo maana mumepembelezwa, unapakwa mafuta, unapakwa na bado unaroga mpaka unaroga pasta. Yaani unaona mpaka unapigia pasta chai, unamwekea ndawa, anakuwa nzunzu. Si ndio mnakamatia wachungaji hapa kwa chai? Na hata unakuta kuna mchungaji anaoa wake wangapi? Wawili, na anasema Yesu ni Bwana. Yaani unakuta ya kwamba pastor anakuwekelea mikono, unapata anointing ya wake wangapi? Wanne. Pastor anangoga ngapi? Alafu mshirika anangoga ngapi? Nne. Unakuwa na hiyo mafuta ya saitani. Najua ya kwamba mpendi ukweli. Yaani mnakaa kama Nairobi. Kwanza hata nimeshangaa dada moja amevaa katrusa kana musika hapa, inatoa mapu ya Kenya hapa. Saitani. Najua mwambi wangi. Yaani unaona mnakata street inaingia hapa. Biblia inasema mwenye dhambi na afanye nini? Asindi na dhambi. Toa hii ya juu, tembea na suruali ya ndani. Hukumu iko. Umezoea pastor na kupaka rangi. Unajua siku hizi tumeharibika kabisa. Yaani unakuta hata pastor anaweza hubiri kanisani na ako na mpango ya kando. Kuna pastor mmoja aliniambia, ai Kaunda atanifukuzia watu. Kwani kuna mbingu unapeleka watu? Hakuna. Mbingu ni ngapi? Kaunda umbiri hapa ufike wapi ama ukatae kufika? Na hiyo siku hizi mnavaa vibaya wanda. Na unaona unavaa trouser, ndio maana siku hizi hamuoleki. Hiyo katrusa kutoka hapa kwenda chini ni mwanaume. Umeona Kaunda amevaa rinda kama wewe? Umeona Kaunda amevaa ile blouse? Hakuna. Na mnavaa trouser, alafu miguu inakutania wapi? Ukitembea unaenda hivi. Mombasa, Kisumu. Chuasini, Makuli. Na tunaenda kanisani tunasema Yesu ni Bwana. Hiyo sauti nasikia iko sawa. Tunaenda kanisani tunakuwa hivyo. Muelewe ya kwamba kuna pingu tunaenda. Najua siku hizi wamama mnasahau au wanaume sisi ni vyombo vidhaifu sana. Kwanza akiona mwanamke ameacha hapa, anakaa hivi ng'ombe. Naangalia. Amesahau na sura yako. Anaangalia anasahau, shetani anamkamata hivi. Siku hizi hatuhubiri mavazi kwa kanisa. Hata unaona siku hizi tuko kanisani tunanyolewa hivi. Kuko ya njogoo. Halafu unacheza hapo, unacheza kanisani. Vijana wanacheza, anakutanisha mkono wapi? Hapo. Na tuko kwa madhabahu. Ndio unaona kanisa ya leo tumekosa nguvu. Utakatifu hakuna. Hata nilikuwa ninaongea na kijana mmoja nikamuuliza, ni kweli unabebea wahubiri vyombo? Umeoa msichana? Nikamwambia umeoa last born, last born. Anataka kupembelezwa. Yaani upembeleze mundu mukabio. Yeah. Umupembeleza kanaitwa last born. Last born kanasumbua. Hata wale wanaume tumeoa last born. Tunasema kama Mungu angesema tuoe tena tutaoa. Saa hii nimemwangalia ananiambia kameenda nyumbani tena. Nikamuuliza, na nilikwambia kana kukimbiza, kata kukimbiza kabla ya ufikishe miaka 40.
Utakuwa umetoa kifarangoto hapa. Haya, tuingie sasa kwa Injili. Naitwa Kaunda Mwinjilisti. Ukiingia hapo Kiluluini na hapo chini, Shosho ametoka hapo. Ameoleka hapo, ametoka hapa Kivutini hapo. Si ndio? Tuingie sasa kwa Injili. Wakorintho wa kwanza, tuko hapa leo, kesho, Sunday na Monday. Monday ni anointing service kanisani, si hapa, si ndio? Na leo tutaombea watu hapa. Hapa kuna watu watafunguliwa leo. Kama unaogopa kung'arang'ara hapa, afadhali ung'arang'are utoke ukiwa sawa. Kwa hivyo nataka tuingie kwa Injili. Nashukuru Mungu tumefika hapa. Nilikuwa na stress nyingi. Stress hapa juu ya hii crusade. Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 14. Sorry, 15. Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 15. Mstari wake ni wa 33 mpaka 36, na turuke tusome 50. Na wale washirika wa pastor, ile speaker siko hapo mtengeneze, haina tuta. Kwani unatoanga pesa ngapi kwa kanisa? Hiyo pastor hata mnaumiza pastor hapa. Anang'ang'ana hapo, anakunywa maji kukunywa. Hiyo speaker haina tuta. Nimeingia nikasikiliza hii sauti ni ya wapi? Sio mtengeneze vyombo kama hizi. Haina tuta. Kwanza karibu nikosane na pastor. Mimi naombesha naona ananiangalia hivi. Nikiona tu naomba na uombi, nasikianga kukulima mangumi kabisa. Maana unajua unaweza kuwa unatamani hii. Ukiona nikiwa mkali, mimi nimeota hivi asubuhi. Ndio tunakuja huku. Mimi naota nimebeba mtoto pande hii. Mama yake nikaona ameenda hivi. Haya tukutane huko mbele na katoto. Katoto kananipenda. Nikapanda nikafika kwa mlima. Naona mpira inachezwa, lakini wala anacheza si wazuri. Nikasema nikipita kwa hiki kichaka watanimalizia pande hiyo. Nikapita pande nyingine. Kupita pande hiyo ingine nikapata kanjia na mwanaume mmoja mnono hivi. Nikaona nimebeba mtoto nimepita. Kupita hivi nikakutana na mama mweusi warika tu millennium hapo. Akatoa nguo ya ndani. Nikamwambia it is too late. Kupita hivi akarusha auwe yule mtoto atoe sacrifice. Nikamwambia hiyo hawezi toa. Tukapambana na yule mwanamke kwa ndoto, na ni asubuhi. Tukapambana. Anarusha na mimi narusha. Nikaingia niangalie, maana nilikuwa na maji ya apostle, ile maji ya spray. Kuingia kwa mfuko hakuna. Nimeacha kwa nyumba. Na anataka yule mtoto, kala katoto nimekabeba hivi. Saa hiyo kuingia kwa mfuko nikatoa kitambaa ya Ezekiel. Nikasema fire. Yule mwanamke nikaona ameshindwa, ameshindwa. Saa hiyo akakimbia akajificha, nikamfuata huko. Nikaona nimemaliza na nikaenda safari. Kuuliza Ken, Pastor Ken ananiambia ni huko tunaenda. Huko tunaenda. Kwa hivyo hata siwaamini. Sina hata kuna wamama mmekalia wasee chapati.
Yaani unakalia mzee chapati anakuwa nzuzu. Hata akiingia usiku anakuita mama. Unataka ni ndo nani? Ni ndo nini? Na mzee aongei, anakaa kama ile umbwa inaweka taili hapa ikiona waisi haiongei. Mama umekalia mzee mpaka akakuwa nzuzu, na huko kanisani unainua mikono hivi. Na wamama mwache kunyolewa hivi kama Kaunda. Hautakuwa kwa ndoa, utatusumbua huyu bwana yako bure. Na mwache kuweka rasta hapa. Mke wangu alikuwa na rasta, alinisumbua na anapendwa na wanaume kuliko Kaunda. Kwanza kuna siku alipita town anapapaswa hapa nyuma. Unajua kuna wanawake wamekosa hapa nyuma, wananunua magodoro wanaweka hapa. Akitembea unaona moja iko juu, ingine iko chini. Wewe unacheza na watu bwana. Usione wadada hapa wanatembea, we. Utajulia mbele. Haya, wacha nisome. Leo tunafungua. Lakini kesho pastor si ndio uhubiri hapa. Hata kama ni kidogo. Tuombe na Pastor Ken. Uhubiri. Naambia Pastor Ken siwezi hubiri hiyo siku zote. Si ndio kwa mwana mwenye mji. Mwana mwenye mji. Wewe hubiria watu hapa. Ungonge ile kidogo tu. Tutamalizia hapo na Pastor Wanyoike na Ken na wale wengine. Maana sasa wewe ndio mwenye mji. Haya, wacha nisome sasa. Naitwa Kaunda. So ninaunda mimi. Na ninapenda Yesu. Msidanganyike, mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Tumieni akili kama iwapasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninasema hayo niwafedheheshe. Lakini labda mtu asema, watafufuliwa je wafu, nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haikuiki isipokufa. 50. Hii ni Wakorintho wa kwanza 15:33 to 36, alafu 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haiwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kutokuharibika. Baba, ni asante ni kwa sababu ya ukuu wako. Wainuliwe Bwana Jehova Mungu na upewe sifa. Ninaomba Bwana Jehova kalibariki neno lako siku ya leo. Na kamata hii anga na hata misimu yote na hata ujanja wote wa shetani katika jina la Yesu. Libariki Bwana Jehova neno lako siku ya leo. Naomba Bwana Jehova kanene na wamama na hata wazee na vijana na hata wandara katika jina la Yesu Kristo. Naomba Roho Mtakatifu kusha mioyo yetu, na hata mimi mtumishi wako nitumie. Yesu tusaidie, maana kuna mbingu inaendwa na jehanamu. Hata mimi mtumishi wako nisaidie, nisije nikadanganya mtu kwa sababu ya pesa.
Hata mimi nataka siku moja nifike hiyo mbinguni, nisije nikatumika kama karatasi ya maziwa inabeba maziwa, mwisho wake inachomwa. Baba, ni asante. Katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Pokea sifa na heshima na ukuu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tena kuamini. Sema amen. Sema amen. Salimia mwenzako, mwambie fikiria kuna mbingu tunaenda. Saa ingine hata ukiniona, niliona pasta moja kwa mtandao amehubiri, akahubiri, saa hii ako motoni, maana alikosa kuambia watu ukweli. Akakosa tu kuwaambia ukweli. Na hiyo tukiwaambia ukweli kanisa hamkuji. Na mkiambiwa ukweli sadaka hamtoi. Pastor anaenda na kakoti kameraruka hapa na kiatu imeinama hivi na mnavaa vizuri. Mungu, ninaomba wale ambao walitoa pesa ya crusade wabariki. Hii jukwaa kuleta hapa si rahisi. Hata hiyo lori nimepiga mahesabu ni kama 10,000 kubebewa jukwaa mpaka vyombo kuleta hapa. Kwa Murang'a ya kwanza nilipeleka na 10,000 nikakoma wiki ngapi? 2. Na mimi sikuficha Murang'a, nilipiga wakakausha. Siwezi ficha. Na nikakwama jukwaa ni hiyo, vyombo niko nazo hapa. Nikaita wale nahubirianga Gikomba, nitumieni pesa, nimekwama. Akatuma, nikarudi Nairobi, nikaendelea na injili. Hao wahubiri wanawahubiria muombee sana, ile hali tunapitia tukakufungulia moyo hivi, sio vile mnafikiria. Kuna hali tunapitanga mpaka pastor anashindwa atashare na nani. Sasa inambidi aende kwa Yesu, nakaa naye. Na wahubiri, usipende mikutano ya wachungaji. Wataona tu unaongea maono yako vile unataka kubadilisha, kuweka kanisa kubwa hapa, watakusima mapema. Sisi wachungaji tunarogana kisaileza, tunawana kabisa. Yaani ona tu umeweka crusade hapa, wataongea. Sasa unaongea, si hata ushukuru kuna connection imeingia, ukaona vile Mungu anafanya. Tunaona ya kwamba huyu ni Paulo akiliambia kanisa ya Wakorintho ya kwamba msidanganyike, maana urafiki mbaya huharibu tabia njema. Na Paulo akaliambia kanisa ya kwamba tumieni akili, wala msitende dhambi. Maana katikati yetu kuna watu ambao hawajui Mungu. Huyu ni Paulo akiliambia kanisa ya Wakorintho ya kwamba urafiki mbaya huharibu tabia njema.
Unajua hii marafiki wameharibu watu wengi sana. Mkamba anasemanga hauwezi ukakaa na mtu ambaye ako na upere ukakosa kuwa upere na upere. Yaani ndutinda na mukulu ukaema ukunduka. Wanasema hivyo Wakamba. Saa ingine unakuta ya kwamba mtu anaitwa rafiki anaweza akakubadilisha rahisi sana. Yaani Paulo anawaambia mtu ambaye anaitwa rafiki anaweza akakuingiza mahali ambapo hauwezi ukajitoa. Na anasema urafiki mbaya, urafiki mbaya uharibu tabia njema. Hauwezi ukatembea na muuaji ukakosa kuwa muuaji. Hauwezi ukatembea na kahaba ukakosa kuwa kahaba. Lazima uangalie ni nani ambayo unatembea naye. Mchungaji, hauwezi ukatembea na mtu ambaye mchungaji haombi, utakuwa na hiyo roho. Yaani unalala na asubuhi unaanza kuhubiria watu, haujaomba. Mshirika anaomba 1 hour, pastor anaomba 30 minutes. Ni nini utawaambia mshirika? Najua mimi nililala 1 hour. 1 hour. Kwanza Pastor Ken ameweka alarm, nikaamuka saa 10:30. Tumelala karibu saa 9. Nikaomba mpaka asubuhi, mkigonga gonga mlango, mimi niko maombi. Hata ukiona tunatembea na mtu hivi, lazima nikuangalie. Kuna rafiki moja tunahubiri Gikomba, ni mhubiri, lakini anapenda skati. Siku moja tukaenda mahali, wakati tulienda akapatana na msichana moja, akalala naye. Kutoka siku hiyo nikakata simu yake na nikamblock. Maana hauwezi ukashinda na mtu muovu ukakosa kuwa muovu. Wewe niambie, ni wamama wangapi ambao wameokoka? Unatembea na watu ambao wameokoka, ama ukatembea na wenye dhambi ukambadilisha. Mama, unakuta mzee wako ni mlevi. Mzee anaingia kwa nyumba, mama umevaa vile umevaa hapa tukihubiri. Ukienda kwa mzee wako haujali, umekauka kama hii mawe ya Chuasini. Maana wale marafiki zako unatembea na wao, amevunja ndoa na anakwambia acha bwana yako. Kwanza muulize huyo mwanamke anaishi namna gani kwa upande wa mwili wake. Sema amen. Hiyo upendi. Muulize unakaanga peke yako, lakini mwili ukikusumbua unaendanga wapi? Hauwezi ukatembea na mama ambaye amevunja ndoa na hataki kurudi. Wewe ukatembea na mwanaume ambaye ameoa Kamande, akaoa Ntuku, akaoa Mwende, ukakataa kuwa na hiyo roho. Hauwezi ukatembea mama na mama ambaye anatoa suruali ya ndani, anatoa sindilia, anaroka kwa milango ya watu usiku, anaweka nyuma hivi, ukakataa kuwa mchawi. Unajua mwanaume ukioa mwanamke mchawi, kwanza ana test na wewe, anakoroga ukiwa unang'orota. Yaani akaamba huko kuna mbuu, ukakuwa mbuu kabisa. Hata ukiambiwa mke wako baadhi ni mchawi, unasema hapana, Mumekuwa wachawi nyinyi wawili. Yaani kuna mchawi original hako na masters, anaitwa mke wako. Wewe uko na certificate ya kuroga. Na ndio maana nauliza ya kwamba ni nani ambaye ni rafiki yako? Who is your friend? Ni nani unatembea naye Chuasini? Yaani unakuta mama rafiki yako anaongea hapa, anaongea, anasengenya mpaka mdomo inakuja hapa. Utaingiwa na hiyo roho, utaanza kusengenya mpaka kanisani ndani. Ukiona wamama wanono kama kuliko wewe, unasema wengine wamenona kama kanguruwe na mimi nakonda konda hapa kama standi ya kaunda. Ni nani rafiki yako? Wamama, najua mnaishi kwa chama. Umewahi ona mtu anaishi kwa chama, anakaanga kwa chama akifanikiwa? Wanakupatia pesa, unaenda unahara mwaro ingine ya Kanaro. Umewahi ona hii chama ikifanikisha hii? Si ndio unaona vile unaniangalia? Hii story ya chama hii. Na wale wamama uko na wao kwa chama wako hivyo. Unapewa 10,000 wanairoga yote. Anasema utahara na hiyo pesa haitakusaidia. Unajaribu kununua kitanda. Ile kitanda uko nayo na bwana yako ni ile nasema keke keke, watu wanaamuka usiku wanasikia kuku zinalia. Rafiki, ni nani rafiki yako? Maana huwezi kuniambia, Paulo anasema ya kwamba urafiki mbaya huharibu tabia njema. Baada msidanganyike, lazima usome mtu ya kwamba ndani yake amebeba nini. Lakini nimeangalia nikaona wanadamu wanaweza wakakuacha, yaani, lakini Yesu hawezi akaacha mtu wake hata kidogo. Mwanadamu anaweza akakosa kuwa rafiki yako, lakini watu wa Chuasini, nimekuletea neno la Bwana. Maana Paulo anaambia Wakorintho ya kwamba msidanganyike, urafiki mbaya huharibu tabia njema, bali tumia akili yako. Hii wanadamu hao wanakwambia mimi ni rafiki yako, wacha ukufe leo, wanakushika. Saa hiyo unaona wakati unateremshwa kwa kaburi, wanakulilia mpaka wanataka kuingia kwa kaburi. Wacha wakuwekee mchanga, alafu warushe hivi, wanapangusa hivi. Kufa ukikufanga, tukule mali yako. Hawa wanadamu watakuacha kwa kaburi, lakini wewe hakuna siku moja umewahi fanya urafiki wako na Yesu. Hawa watu hawa wakati uko hai ni marafiki hivi. Matajiri wa Chuasini, watu si wazuri. Ukikufa leo unazikwa 6 by 4. Mashamba yako yote wanakula, wanakula. Na ulikataa kuokoka, ukaoa wanawake 10, ni kama umeitishwa. Paulo anawaambia msidanganyike. Maana Paulo amesoma mwanadamu, akajua watu ni watu. Kwanza wanaume unaambiwa usiamini hata mke wako anayelala hapa. Hata mama usiamini mume wako 100%. Watu ni watu.
Siku ile utakufa, ukitaka kujua bwana yako ni rafiki yako, enda umuulize, nikikufa utaoa tena? Kuna mama moja, mama ako hospitali. Leo tunafanya introduction. Wakati mama ako hospitali, akauliza mume wake, nikikufa utaoa? Alimwambia, ukindai mimi naoa. Ai, niweze kaoga hivyo mimi. Mama akamwambia hata ukifa, akamwambia siwezi nikakufa. Mama ako hai mpaka leo. Ndio ninakwambia afadhali Yesu ambaye ni rafiki yako. Hao watu hawa, wewe unaona wanakufa, wanakupeleka City Mortuary ama mochari ya Mukuyuni, hawana haja na wewe. Kwanza siku hizi wanakutoa mochari, wanakuweka nje, unapelekwa kwa kaburi. Paulo amesoma watu, akajua wanadamu wanaweza wakakuacha, lakini Yesu anawaambia tumieni akili zenu vizuri. Biblia inafika mahali inasema mama yako na baba yako wanaweza wakakuacha, yaani, lakini Mungu hawezi akamwacha. Yaani mtu anaitwa mtu yake ameishi maisha ya haki na utakatifu na ukweli. Watu waseme amen. Usiwahi danganywa na hii watu hawa wanadamu. Paulo amesoma watu akajua watu ni wabaya. Anasema ya kwamba urafiki mbaya uharibu tabia njema. Mtu anakuwa rafiki yako na anakuchimba, anakuroga kabisa, na anakuita rafiki. Hakuna siku moja umewahi amua kuwa na urafiki wako na Yesu. Na ndipo Paulo anasema ya kwamba tumia akili yako vizuri. Na kuna watu ambao yaani wanaitwa Wakristo, tumekosa kutumia akili zetu vizuri, na wakati umekaribia wa kurudi kwa Yesu, na ndivyo yaani nakwambia, wacha Yesu yaani akuwe rafiki yako, maana hata ukafa leo Yesu hawezi akakuacha hata kidogo. Wanadamu watakuacha, na hata wakiuza shamba wanauza na kaburi yako na wanakusahau. I wish dada ungevaa rinda kama hiyo wanawake na itawa kaunda naona mpaka Nairobi hivyo. Wewe wasichana, hiyo ni trouser unavaa, si ndio umevaa skati? Unataka upendwe na nani? Na wewe ni mweusi kama mimi. Anaitwa rafiki. Biblia inasema aje? Kitabu cha Yohana 15, 13, 14, 15. John 15. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na urafiki wako na Yesu. Lakini wengi tuko kanisani, lakini unaangalia ndombolo. Kwanza ka TV inaimba pastor akihubiri. Yaani unasikia kanduko, kanduko, kanduko. Puruputu, puruputu, kalisi nitoe sani ya wendo. Na umeokoka. Hiyo siku hizi tunaokokanga hapa. Lakini huku hakuokoki. Huku hakuokokangi. Hapa ndio shetani amejenga State House ya Kenya. Yaani unakuwa hivi kwa Yesu, kwa shetani. Wakristo wengi tunakaa hivyo, hatuna urafiki na Yesu. Wewe unaona Mama, umevaa vizuri leo, kesho unavaa nguo inaitwa samaki nguo, imetoa mpaka suruali ya ndani hapa. Hata mwanaume akishika hapa hivi inateremka pole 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 mpaka huko kwa kilomita zingine. Na tumeokoka. Hakuna urafiki wako mzuri na Yesu. Mimi naona Wakamba mnacheza siku hizi na mnasema mmeokoka. Naona unaona umekatika hivi. Kati inaitwa kandambogo man. Hivi. Hiyo ni 66. Unaona mnakatika mpaka mnakutanisha miguu hapa. Ndio unaona Mungu ametoka kwa madhabahu. Mkitoka kwa hiyo madhabahu mmeimba nyimbo za Mungu, mnaenda mnalalana huko. Na mnasema we Yesu ni rafiki yako. Yesu ni rafiki wa mzinzi. Si ndio hata hii crusade imewashangaza hatujaweka waimbaji. Waimbaji wa Kikamba unaona mekatika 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 mekatika, anatupa kanywele. Hata anasema hapo hapo imegonga mwamba. Hapo ni Man U na Manchester. Bwana Yesu asifiwe. Wewe katikati yako na Yesu, urafiki wako uko namna gani? Yeah. Kama kijana umeokoka, uachane na njugu karanga na mayai na kahawa. Vijana waseme amen. Na uachane na ujipawa, si ndio inapigwa mpaka hapa? Ujipawa sasa unakunywa, utaleta shida kwa kanisa. Haya, wacha tuende kitabu cha Yohana. Usizime hapo wewe. Hiyo inakuanga juu inanisumbua. Kitabu cha Yohana. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na urafiki wako na Yesu. Ndio nakwambia be careful. Kitabu cha John sura yake ni ya 15. 15. Na hiyo kanisa ya leo kuna mahali tumeingia si mzuri. Hatuwezi fanya waokovu wa wenye dhambi wakaokoka. Maana sasa tumekuwa too much. Yohana sura yake ni ya 15, mstari wake ni wa 14 na 15. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, bali kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita urafiki. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu umenyonga na wewe. Hebu inua kidogo. Anaambia wanafunzi wake ya kwamba yani mmekuwa rafiki zangu kwa sababu kila ambacho ninawaamrisha mnafanya. Wewe Yesu anakwambia ya kwamba usidanganye. Ni watu wangapi tunadanganya na tumeokoka? Mwanaume unaambia mke wako nimeenda kazi Nairobi, na umeenda kazi ya mwanamke wa mpango ya kando. Na kanisani unaitwa mzee wa kanisa. Yesu anasema umekuwa rafiki yake kwa sababu kila ambacho anakuamrisha unatenda. Yesu anasema penda jirani yako kama nafsi yako. Ni mara ngapi tunarogana hapa? Wewe unaendea jirani yako usiku kwa mganga, unamwekea madawa kwa mlango, mchawi saitani ngomeno. Na mtu anakuita jirani yake, lakini huyu mtu hafuati kila ambacho Yesu anamwambia fanya, anaroka jirani yake na hata upendi jirani. Ndio maana.
Unakuta mpaka kanisani watu wanachukiana, mpaka watu hawatakiani. Mambo inaitwa mazuri, hatufuati Yesu, hatufuati neno lake. Tunapendana hapa. Angalia ni duka ngapi zimefungwa hapa, kinaitwa Chuasini. Angalia vile soko inakaa, wachawi unalogana mpaka Chuasini haina mafanikio, inakauka kama ile Ukambani ya chini, Makueni huko, Kitise huko. Na hata unakuta ya kwamba Yesu anakwambia penda jirani yako kama nafsi yako, haupendi jirani. Huyu Yesu anakwambia kaa vile nataka. Mama, umeacha bwana yako ukaoleka mke wangapi? Na wewe ndio anapigia pasta chai. Unafikiria mbinguni utafika? Wa mama, umeacha bwana yako ukaoleka ya pili. Na Yesu anasema ukiacha mume wako hakuna kuoleka wakati ako hai, na wakati mke wa mume wako ako hai, sheria inakufunga hivi. Hata kama umempata kwa leo chini ya Chuasini mkaachana, anapumua na anakula sukuma Kenya, ako hai, hautaruhusiwa kuoa na kuoleka. Munasema unless unfaithfulness. Warumi inasema aje 7, wakati mume wako ako hai, sheria inakufunga hivi. Wakati mume wako ako hai, sheria inakufunga hivi, hauwezi ukaoa, hauwezi ukaoleka. Lakini kanisani tunaimba kigoso. Leo Mwende anaoleka na Mutunga. Mutunga ameacha mke wake, Mwende ameacha bwana yake, mikora mbili inashikanishwa kwa kanisa. Majambasi, unazaa tu majambasi twingine, tunajua kuoa mabibi na mabwana. Yesu anasema ya kwamba chochote ninachowaamrisha mnakifanya, na waita rafiki zangu. Kwa hivyo Yesu is a true friend. Hawezi acha mtumishi wake ama hata mwokovu ambaye amekaa katika njia zake za utakatifu na haki na ukweli. Ni wachungaji wangapi tumesupporting divorce? Unamwambia ndo divorce mke wako, na Mungu anasema I hate divorce. Yesu ni rafiki yako. Hakuna watu watachoma sana kama sisi wachungaji. Ni hii Biblia hii inasema Mungu anachukia divorce. Ni mara ngapi tumesupporti? Hata kama umeachana na mume wako na mke wako katika cheti ya serikali, kwa Mungu umeachana naye. Watu wa Chuasini, unajua Mungu anaongea na wewe, anasema ya kwamba siwaiti yani watumwa na waita marafiki, maana kila ambacho ninawaamrisha mnafanya. Hiyo siku hizi watu ambao tumeokoka tunasema kuokoka ni roho. Kuokoka ni roho, lakini mdomo idanganye. Kuokoka ni roho, lakini mwanaume kuona skati ya mwanamke hawezi pumua. Yaani kiuno chako kikiona mwanamke kinasema rum, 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 rum. Ikajenereta kako hapa. Na umeokoka. Yesu ni rafiki yako kweli? Kwani ni Wakristo wangapi anabeba irishi kwa suruali ya ndani? Na wengine wanasema mmeokoka. Umebeba suruali ya ndani ya mke wako ukaenda ukaifunga kwa mganga, ati akilala na mutua Washikane kama magnet, muuaji mchawi wewe. Hii kitu ungefunga kwa Mungu. Si ndio tunafanya hivyo? Unakuta kanisani wewe unaenda kwa mganga, ukija kwa pastor wewe uko sawa. Urafiki wako na Yesu ulivunjika juu ya mganga. Kwani ni Wakristo wangapi mnaenda kwa waganga na kanisa mnaenda? Hiyo sasa mnasema kaka mtu kanaongea mbaya. Wacha niongee mbaya. Kwani nitakuhubiria mwezi? Si ndio nitaenda zangu Tuesday? Wanaume, unajua mmetesa hii wanawake hawa. Unazalisha mama watoto watano, wanafuatana kama panya. Alafu unakuja unaacha mke wako. Wanaume, mke wako anapiga mahesabu, watoto ni tano. Afadhali nichukue kimsai kinilelee watoto na kisomeshe. Nani amefanya mama akakuwa mzinzi? Mwanaume. Umezalisha yule mama amechapa akachapa, akitembea anakaa kama lori ya makaa. Inasema kwekwe kwekwe, ikipiga ile simo ya hapa inasema koko. Sasa unaona mke wako hafai. Wanaume, unajua tutahukumiwa. Saa hiyo umechukua ndogo ndogo. Umerudi kwa Pampers na ulimaliza Pampers. Na kanisani unaimba haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni rafiki yako. Kwa nini wanaume wangapi mnaenda kanisani unachapa huyu mke wako? Wanaume. Wanaume. Umeenda ukalewa. Ukalewa kabisa. Ukiingia kwa nyumba unaita mke wako nugu. Mke wako ni nugu na amekuzalia watoto wanakaa kama wewe. Naitangwa Kaunda, au nipendi na usinipende. Hawa mama wanalia hawa. Hawa. Ameachwa na bwana yake, akaenda akachukua ndogo ndogo. Naomba uchomwe na maji moto. Wanaume wa Chuasini na vijana, unaweka turasta kwa kichwa, inakaa miti ya voi. Alafu unadukaduka wasichana mimba hapa, umekuwa kama sindano ya kifafa. Hii ni dhambi. Vijana, saa hilo umezalisha msichana wa mtu na ukamwacha, unafikiria mama yake anasikiaje? Saa ingine kalisha msichana wako chini, umwambie hawa vijana siku hizi ni waovu. Usinguzwe na kijana kifua, hata usijaribu kuongea na yeye. Kitambo ukiangalia huyu Maito, huyu Maito atakwambia msichana akiwa hapa hivi ndiye anatoa, alikuwa anakalishwa chini. Siku hizi mnawaacha, wanasomeshwa na simu, TV, wanaangalia maisha, atakuletea katoto kwako. Mama, unachapa msichana, unamchapa bure. Hakuna siku ulimkalisha chini ukamfundisha habari ya wamama na hatari ya vijana. Ulimwachilia ukamwambia you are over 18. Kwanza wazazi siku hizi mmeharibika. Wakati umeuma mke wako kisi ya ulimi tu ulimi, watoto wanaangalia, ngai ngai, baba mama. Hao watoto wanaharibika kabisa, wanakosa urafiki wao na Yesu. Hakuna mama na baba waliwaikisha kwa Mungu. Hata kama ni Sunday, watoto wako hawaendi Sunday school, wanakaa kwa nyumba, wanaingiana na wasichana na vijana, wanajua habari ya wasichana na vijana, hawana urafiki wao na Yesu. Wamama mko Siku hizi mmeachilia wasichana wenu, angalieni vile dunia imekaa. Ajui Yesu. Hata ukimwambia Mungu anakwambia unaniambia nini Kaunda? Yesu anaambia wanafunzi, siwaiti tena watumwa, nawaita marafiki. Yesu akiwa rafiki yako, hata kama hali imekuwa mbaya namna gani, unakaa na Yesu na unafuata neno lake, unakaa na Yesu na mama unaacha masengenyo, unakaa na Yesu unafanya kila ambacho ameweza kukuamrisha. Yaani kijana, unakaa na Yesu na hata unafuata kila ambacho anakuamrisha unakitenda. Lakini siku hizi hakuna urafiki wetu na Yesu, hakuna. Hata ukienda kanisani hakuna. Naona dada ana scarf anaimba kuna kitu leo nyumbani na mimba hata ni ya mzee wa mtu wake. Na unakuja kutoa ushuhuda hapa. Sasa kuna kitu leo kweli? Yesu anauliza, hawa si marafiki zangu wale nataka. Yesu anashangaa. Uko na urafiki wako na Yesu kweli? Wale wa Kristo mko hapa, uko na urafiki na pasta wako ama uko na urafiki na Yesu? Hiyo ni swali. Na pasta hata kuingiza mbinguni. Unajua kuna watu wako na urafiki na pasta wake, uko na urafiki na babu yako, lakini urafiki wako na Yesu hakuna. Nimekwambia, nimesema hivi, Yesu ninaomba isije nikatumika kama karatasi ya maziwa. Inabeba maziwa, inabeba, inabeba, inabeba. Wakati maziwa imetoka, ile karatasi inachoma. Wakristo wengi wa mama, wasee mpaka wachungaji, tumekosa urafiki wetu na Yesu kabisa, hakuna. Hata Yesu akiangalia kanisa anashangaa, kwani tunaenda wapi? Yesu anahuzunika hapa. Yesu analia, anauliza, Mwende, kwa nini umekataa kuwa rafiki yangu? Kwa nini? Nimekupatia maisha, nimekupatia uamuzi, lakini hauko na urafiki. Unafikiria wale watu wanakufa na dhambi wakikrosi waingie motoni, Yesu anafurahi? Hata ukiangalia kwa internet unaona Yesu anahuzunika, nauliza, anaumia. Tulikosa urafiki wetu na Yesu. Saa ingine kaanga hivi, naelekea wapi? Wewe unakuta mpaka wale ambao tumeokoka unaangalia picha mbaya kwa simu, wanawake wakiwa uchi, zile ndoa zimevunjwa, tuna like na tumeokoka. Hata ukiona mwanaume ako uchi, tuna like kwa Facebook. Sini hata unakuta kuna mhubiri anaangalia pornography, wanawake na wanaume wakiwa uchi, na anaangalia anacheka. Kuna mahali tulienda na Pastor Wanyoike, mimi ni mgeni huko, kaniambia twende mahali, tukaenda. Nikaacha Pastor Wanyoike anaongea na mtu mwingine nje, kijana wa hapo na msichana mwingine. Nikaingia. Kuingia nakuta pastor anaangalia rumba. Rumba, msakato ya dunia. Hai, nikauliza kwani tunaenda wapi huko? Rumba. Pastor na bibi yake amelalia kiti, anaangalia rumba. Najua tutakosa mbingu. Na hiyo injili ya mtakangi.
Mnajua tunakosa mbinguni. Yaani unaangalia hii nyimbo ya Kikamba hii inasakatwa, inasakatwa kanisani, mikono unainua mikono, haleluya. Shetani anasema hata kama watu wako, niko na watu wengi. Yesu anasema ya kwamba ninawaita marafiki. Ukiwa rafiki wa Yesu utaishi katika neno. Hii Biblia hii iko hai, hiki kitabu kiko hai hiki. Katika vitabu zote, hata kama ni Koran, hata kama ni Buddhist, sikondeti, hiki kitabu kiko hai hiki. Yesu anaweza kukiita rafiki yangu. Wewe mama, ni ndoa ngapi ambazo umevunja na wewe ni Mkristo na uko kanisani? Tubadilike. Namaliza na hii. Ni masaa imeenda. Na hiyo leo tunafungua. Saa ingine watu wa Kristo, hii mambo unaambiwa kaa vizuri, kaa katika utakatifu na ukweli, si kubahatisha. Na mkitaka mshinde wa Kristo, kabla ya maombi yoyote, kwanza tubu dhambi. Kaa mtu wa kuripendi, unatubu, unapiga magoti. Kaa mtu wa kutubu, wacheni kuraukia Mungu tu kumuraukia. Yesu anapenda moyo wa kutubu. Ama unaangalia nimesengenya mahali, Yesu nilidanganya, nilisengenya mimi, ninatubu, nisamehe. Yesu anakupenda, unakuwa rafiki yake, maana hutaki kukaa maisha inaitwa ya dhambi. Kwani Nairobi imefika huko? Naona wanawake karibu wote mnavaa trouser, mnavaa tulongi. Ile kanisa nitafungua kuna longi huko, na usikuje. Mnakuja na trouser kanisani. Kwani mnafikiria maandiko imebadilika? Biblia inasema mwanamke asivae mavazi impasavyo mwanaume, na mwanaume asivae nguo za kwako. Lakini siku hizi mnajiita .com generation. Acha nikugonga ngonge, maana si kama Yesu anaingia leo. Kwa kujipanga tujipange mapema. Biblia inasemaje? 50. Hiyo tu Yohana. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki. Turudi huko, twende mbele. Wakorintho 15:50. Ndugu zangu, ninasema haya ya kuwa nyama na damu haiwezi kaurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kutokuharibika. 34. Tumiani akili kama iwapasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawajui Mungu. Ninanena hayo niwaaibishe. Tunaona ya kwamba Paulo anasema hivi ya kwamba yaani tuweze kutumia akili kama ipasavyo na tusitende dhambi. Unajua injili ya baraka ni nzuri, sikatai, lakini injili ya baraka imefanya mpaka Wakristo hata wakiwa kanisani wameogelelea kwa dhambi.
Yaani tunaongea, yani tudhambianaini. Tunaongelelea kwa dhambi kabisa. Hakuna mtu anatumia akili ya kwamba nikafa leo naweza nikaenda wapi, ya kwamba nikakata roho nafsi yako itaenda wapi? Hatutumii akili hata kidogo. Yaani kila mtu anafikiria bila atakuwa na kanisa kubwa, bila atakuwa na maisha mazuri, yaani bila ataishi maisha ambayo ni ya hapa na ni ya kamuna. Hakuna wakati tunatumia akili. Wakati watu wamekosa kutumia akili, dhambi inajaa. Yesu anasema nitakuja kama mwizi. Ile filimbi ikipigwa pii, wangapi tutaenda? Hiyo nasikia jehanamu inawaka hivi. Na usifikirie ni moto peke yake. Kaka worms zinaingia kwa shimo la kila mwili. Zinadunga hapa, hapa hakuna shimo, inatokea hapa. Yaani inapasua mpaka mfupa, inapita. Watu wanalia. Nje, si ndio siku hizi tunazika watu. Weka pema peponi. Na huyo mama alikuwa mchawi. Tunasema weka pema peponi. Na Paulo anawaambia Wakorintho watumie akili, maana mwili na damu haiwezi kaurithi ufalme wa mbinguni. Na anasema katikati yetu kuna watu hawajui Mungu. Ni kweli. Sio kila mtu anasema I know God. Well, Mungu amekuwa wengi. Mimi nawaambia ukweli. Usione mtu akasema najua Mungu. Saa hii si kuzuri. Naweza kuona Kaunda anahubiri hapa lakini ako kwa shetani. Wacha nirudie tena. Nakupatia mfano. Unaweza ukaona Kaunda anahubiri hapa lakini ako kwa shetani. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Unaweza ukaona mtu anasema ameokoka, anajua Yesu, lakini ni Yesu wake, si yule tunajua. Si ndio siku hizi watu wameingia kwa Illuminati na wako kanisani, wameingia kwa devil worshiping na wako kanisani, wengine hata ni wachawi. Akiona pastor ameinuka anamlima, akiona pastor ameinuka anakwambia kuja tukunywe chai, anakuwekea dawa. Hakuna wakati tunatumia hii akili. Hii maisha ya duniani ni mafupi hivi. Saa ingine kaanga chini ukiwa peke yako. Yesu akaja, ama leo nikakufa, naweza enda wapi? Unajua kuna watu wengi hatujiulizi hiyo maswali. Na leo nikaondoka, nitakuwa wapi? Hakuna mtu anatumia hapa, hatutumii akili. Yaani mzee umehubiriwa injili mpaka ukatoa nywele nyeupe, hautumii akili. Sijaokoka, nimekula maisha, nimekula maisha mpaka nikatoa nywele nyeupe, sijaokoka, naenda wapi? Yaani sasa umekaa tu, au hutaki kutumia ile akili yako Yesu alikupatia, ya kwamba bila Yesu ni jehanamu. Na hii mwili na damu haiwezi ikaurithi ufalme wa mbinguni. Hii mwili mnaona huu na damu, wengi hatutaki kufikiria, tuko makanisani. Kanisa tunaenda Sunday ikifika, crusade ikiwekwa tunakuja, pastor akiitana maombi tunaenda, lakini hakuna mtu wa kufika huko. Hakuna, hakuna. Milango ilifungwa kitambo, maana tunaishi kwa dhambi.
Na tunakaa na watu hawataki Mungu, anaamini uchawi na uganga. Kuna siku moja kuna kamuchawi kamuganga kako na hapa hivi. Unaona ukitoka Kilulueni kuna mahali unateremkanga na hapa. Bana, nilibebea kamuganga kiti yake. Yesu anisamehe. Tukakuja tukapandia na hapa hivi. Nalikumbukanga mpaka naumia. Unajua kuna watu hawajui Mungu, anajua uganga na uchawi. Anajua shetani peke yake. Na wanakaa hapa. Ni maombi yangu na ndoa. Acheni tutumie. Siku ile utaondoka duniani, au utahukumiwa na mke wako, au utahukumiwa na hawa watoto wako, au utahukumiwa na mama yako na baba yako. Ni wewe peke yako. Ulikosa kutumia hapa. Akili yako ukakosa kuitumia. Siku ikafika ukakosa kuingia. Saa ingine kaanga hivi. Kumbuka kuna mahali tunaenda. Tumia hii akili umepewa na Yesu. Kuwa rafiki wa Yesu. Hata ukafa leo ataenda na wewe. Hii watu watakuachanisha kwa kaburi. Yaani mtu akifa anakufa anaenda na Yesu. Maana alikuwa ameokoka. Maana alikuwa amesamehewa dhambi. Maana alikubali kufanyika rafiki wa Yesu. Saa ingine watu wachuasini. Kumbukeni maisha ya baadaye. Iko siku tutaondoka. Hii nyama na damu haitapokea uzima wa milele. Haitarithi. Lazima mbegu ianguke na ifufuke. Lazima mwanadamu aamue na kuokoka. Yaani akufe ili aamuke apate uhai na uzima wa milele. Saa ingine nakaanga hivi. Siku hizi watu wanaenda mapema. Siku hizi hali imebadilika. Leo kuna mtu, kesho hayuko. Leo kuna mtu unatangaza kifo chake kesho. Hakuna mtu alitumia akili. Hata ukafa leo ukiwa umeokoka, ulifuata kila ambacho Yesu alikwambia, Yesu anaendanga na wewe. Ako na wewe mbamba tumbamba hivi mpaka mwisho wa dari, mpaka siku ya hukumu. Na watu wengi hatuna urafiki na Yesu. Hakuna wakati tunajali. Iko siku moja Kaunda atasimama. Iko siku moja Mama Mwende utasimama hivi. Au utamwambia nilikuwa ninaenda Catholic. Au utamwambia nilikuwa ninaenda Neno Evangelism Center. Au utamwambia nilikuwa ninaenda Faith, Apostolic Faith. Hakuna. Atakuuliza uhusiano wako na mimi uko wapi? Uhusiano wako na mimi na wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine kaanga kama mtu tunaondoka hapa. Maisha siku hizi ni fupi. Tunaenda. Hautamwambia Yesu nilikuwa mwimbaji wa kwaya. Takuuliza utakatifu uko wapi? Hakuna wakati ulijishughulisha kuweka misingi ya urafiki wako na Yesu. Ulienda kama dunia. Ya unaona dunia imejaa kanisani. Imejaa. Hata Yesu akiwa mbinguni anasema marafiki ni wandogo. Wote wameniacha wakafuata dunia.
Saa ingine fikiria ya kwamba kuna mbingu tunaenda, ya kwamba kuna jehanamu ambayo tunaenda, na hii mbingu haitaenda watu walio waovu, ni wenye haki na watakatifu. Paulo anasema tumieni akili iwapasavyo. Anasema ninanena haya niweze kuwaimbisha, maana katikati yenu kuna watu hawajui Mungu. Na ni kweli, kuna watu hawajui Mungu. Unaweza ukaona la kwamba anaenda kanisa na hata anatembea tembea hapa, anakuambia Bwana Yesu asifiwe, lakini hajui Mungu. Wewe unajua mpaka hata malaya wameokoka, anakuambia nimeokoka na anauza mwili. Unaona mwizi anakuambia ameokoka na unaimba. Unaona hata mlevi anasema yeye ameokoka na amechapa chang'aa na kumikumi na mbao mbao, anasema nimeokoka. Wale mnapika pombe, pikia watu pombe sana. Ni wangapi mnajua Nairobi? Kuna watu mnajua tea room. Tea room, mama unajua? Kabla uingie tea room, si ndio mkono hii ndio upande hivi uingie hivi. Si ile ngorofa mbili unasiona? Huyo mzee unajua kuko mchanga. Alikuwa anauza zile pombe za kalikali. Akajenga mpaka hiyo magorofa unaiona hapo mbili, twins. Akaenda akaitisha loan ya 500 million. Akanyimwa. Kunyimwa alishtuka. Akakata roho. Na alijenga hiyo na hiyo ukora. Wanapiga ile pombe kali inaua watu. Wale mnauza pombe useni kabisa. Kama mtaokoka utaulizwa. Wale mnauza sigara na unaenda kanisani mpaka unauza condom, uza sana. Mna siku hizi mnabatiza condom, mnasema sindi. Sindi nini naweka hapa? Semeni condom, mbinguni anajulikana kama condom. Wacheni kubatiza condom. Na hiyo mwambi wangi hiyo, unataka mtabarikiwa. Kuna hiyo condom unauza hapa. Wewe unauzia watu condom. Ndio unaona onani anaingia kwa mke wa ndugu yake. Analala na mke wa ndugu yake, anatoa, anamwanga. Kwa nini mimi nimeandika? Hata Biblia Kikamba inasema hivi, amukilia vina na amukinda. Kwa nini mimi nimeandika? Ni maandiko. Na hiyo mnataka tupake rangi, hakuna kupaka rangi. Kuna ndo baili. Inasema wila we na kia kitiliku na mema pepe siku ndaka vige tune. Imeandikwa Biblia. Mnataka nifiche nini? Pastor hawezi ongea hivyo. Mwinjilisti ataongea. Unajua ni vile tumehubiria injili ya juu juu. Tungehubiri vile iko, watu wangekaa na Mungu kabisa. Lakini tunakumbatisha, tunakufunika uendelee na kukaa kwa kanisa na unakufa huko na dhambi. Njia ni Yesu Kristo. Pastor Mtu ameshtuka leo, napiganga hivyo. Hata na Uganda nitapiga hivyo na wataokoka. Wale mnauza kondomu kwa maduka, wewe unasomesha watoto wako na kondomu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unauza sigara, unauza pombe, usomeshe watoto wako, watakuwa na mitungi ya pombe wakiwa na cheti ya digrii. Hakuna wakati Biblia inadanganya hii. Mungu hadanganyangi. Hakuna. Tumekosa kuwa na urafiki wetu na Yesu.
Hata unaambia pastor niombee kwa biashara ifanikiwe. Pastor akuombee pombe ibarikiwe, watu wakunywe wakuvie kwako. Unasema nimebarikiwa. Umebarikiwa na unahusia watu pombe na wanakufa nayo. Tumekosa tuko kanisani na tunauza pombe. Tuko kanisani na tunauza kondomu mpaka sigara. Tuko kanisani mpaka tunabatizwa Joyce. Joyce unauza mkuka na muraa. Wakristo, unajua tunasema ati pombe inaleta pesa haraka, itakuweka kwa hii mchanga. Mungu anaangalia unaua roho nyingi, afadhali akuue aokoe roho nyingi kuliko wewe. Wacheni tuwe marafiki wa Yesu. Kila mtu simama na miguu yako. Simama tu. Kujeni mbele. Kila mtu. Hakuna kitu kizuri kama kufanya urafiki wako na Yesu. Hata saa ingine naangalianga, namwambia Mungu nisaidie. Hata wale mko mbali kuja. Yesu ni moja. Hakuna Yesu wa kanisa ingine, Yesu ni moja. Hata wale mko mbali kujeni. Karibuni hapa mbele. Wacheni tukawa na urafiki na Yesu. Hata wale ambao mko mbali kujeni huku. Njoni, Yesu anakuita. Anataka wamama. Huyu mama ako katikati, wacha kae chini. Lakini sasa unaona zaika wa mfuko. Come, nimeona unacheka sana wewe. Kuja. Kuja, sikukemei maana umevaa trouser, wewe kuja. Sasa hii ni business nyingine. Saa ingine mjue tunaenda mahali